أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Sharhu Shuruti Salati wa Arkaniha wa Wajibatiha. Bado tupo katika kuelezea sharti, na darsa iliyomalizika tulimaliza ashartu sabiu dukhul alwaqt. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaingia katika kauli yake aliposema qauluhu ashartu thamin, sharti ya nane, istiqbalu alqiblati, kuelekea kibla. Wadalilu qauluhu taala, na dalili ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema katika suratul Baqara aya nambari 144, Allah anasema qad nara taqalluba wajhika fi samai, kwa hakika sisi tunaona migeuko ya uso wako kuelekea juu. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anageuka juu? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati huo alikuwa yeye ameelekezwa na Mola wake aelekee Baitul Maqdis Palestina, kwa sababu ndio kibla cha nyumati zilizokuwa zimepita. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameambiwa aelekee kule, akiswali aelekee Baitul Maqdis. Sasa hamu yake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam aelekee Al-Kaaba, lakini kwamba Mola wake ndo amemtaka aelekee kule, kwa sababu mitume iliyopita ilikuwa ikielekea Baitul Maqdis. Kwa hiyo na yeye Allah akamwambia mtume wake aelekee kule katika swala wakati wa mwanzo. Kwa hiyo akawa anaelekea. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasubiri wahi ushuke umbadilishie kibla, asielekee kule Baitul Maqdis, aelekee wapi? Aelekee Maka. Na kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam kibla kile alikuwa hakitaki? Kwa sababu walikuwa wakielekea Mayahudi vile vile. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka kwenda kinyume na Mayahudi. Kwa hiyo na Mola wake hati kwamba elekea, kisha baadaye ndo atakuja kumuelekeza kibla cha Maka. Kwa hiyo ndio akawa anasubiri ule wahi ushuke umbadilishie kile kibla ambacho alichokuwa anaelekea aelekee katika msikiti wa Maka. Kwa hiyo qad nara taqalluba wajhika fi samaa, kwa hakika sisi tumeona migeuko yako ya kugeuza uso wako kuelekea juu. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, basi tunakuelekeza wewe kibla ambacho unachokiridhia, au kibla cha Maka ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokuwa anakiridhia. Sio kwa maana labda Baitul Maqdis alipoambiwa aelekea akawa labda ameelekea kwa shingo pande hajaridhia, karidhia amri ya Mola wake, lakini yale mapenzi yake makubwa yapo wapi? Yapo kuelekea kibla cha Maka. Fawalli wajhaka shatra almasjid alharam, basi elekeza uso wako upande ambao ulikuwepo msikiti mtukufu wa Maka. Kwa hiyo popote ambapo utakapokuwepo, basi elekeza uso wako upande uliopo msikiti mtukufu wa Maka.
Wa haithu ma kuntum, baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba hivyo aelekeze uso wake upande ambao ulikuwa mtukufu wa Maka, ulikuwa msikiti mtukufu wa Maka. Baadaye wakaambiwa waumini, wa haithu ma kuntum, na popote pale ambapo nyinyi mtakapokuwepo, fawallu wujuhakum shatrahu, basi elekezeni nyuso zenu upande uliopo msikiti wa Maka. Kwa hiyo wewe tafuta wapi Maka ipo, ndiyo ukiswali elekea huko, sababu ndipo kilipo kibla cha waumini wote. Hata ikiwa umekwenda pahala popote mwituni, yani hakuna watu na imekuingikia swala, basi tumia jitihada yako na yakini yako ikughilibu na ikwambie kwamba kumbe hapa ndipo ambapo ulipo msikiti wa Maka, au upande huu ndio ambapo kwamba nikielekea msikiti wa Maka ndiko ulikokuwepo, ndiko ambako unakoelekea. Na wala sio sharti kuelekea nchi ya Saudia, sharti kuelekea msikiti wa Maka. Tumefahamu? Yaani sio kwamba inazungumza nchi ya Saudia, bali ni msikiti wa Maka, kwa sababu ndipo kilichokuwepo kibla cha nani? Cha waumini pale. Yashtaratu sema sasa, na hiyo Maka yenyewe imo ndani, yani imo ndani ya Saudia. Umefahamu? Hiyo Maka yenyewe sasa imo ndani ya Saudia. Yashtaratu, panaikiwa sharti fi adai salawati, katika kutekeleza zile swala, antakuna ila jihati alqibla, kwamba mtu awe au hizo swala ziwe watu wanaelekea katika upande wa kibla. Kwa maana swala hizo ziwe katika upande wa kibla, ndiyo zinaelekezwa hizo swala na watu wanamwabudu Allah kwa kuelekea. Wa hiya alkaabatu almusharrafa, nayo ni Kaaba ambayo ilikuwa imetukuzwa. Na watu wengi wanafikiria kwamba hichi kijumba hichi ndio kibla chenyewe. La, tumefahamu hichi kijumba hichi ambacho tunajengwa hivi sio kibla chenyewe. Kibla manake ni kuelekea nini? Kuelekea Alkaaba. Umeelewa? Hivi watu wamekuja kuvizusha tu, havipo katika Uislamu kabisa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ittaqu almadhabi ay almaharib, ogopeni, yani jiepusheni na mihrab. Mihrab ndio hizi ndio tunazoziita, sio? Yaani hizi watu wanatakana wajiepushe nazo, lakini ndio misikiti watu wanajenga hivyo wakiona kama ndio mafundisho yani, wakati kwamba sio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali watu wanatakana waelekee upande ambao ulioko kwa msikiti wa Maka, sio kwa kujenga hivi vibanda tena akawa kwamba imamu anajiingiza kule haonekani. Hichi cha msikiti wetu pia kina afadhali kidogo, sio kwamba kina afadhali kwamba kinafaa, yaani kwamba kiko wazi wazi kidogo, lakini kwamba kuna vingine unamkuta imamu kaingia ndani soko na baadhi ya misikiti mingine watu wanafika kurogana, yaani kule kibla watu wanaweka herizi, akiingia bwana fulani aanguke. Kuna msikiti mmoja unaitwa Rambaramba, umebadilishwa jina kwa sababu umeingizwa waganga ambao wanaitwa Rambaramba, umeingizwa kibla kule, sema sisi hatuaminiani hapa, hebu njoo. Kwa hiyo wakaingia na vigoma vyao wale, kwa sababu wale Rambaramba mpiga vigoma, wakaingizwa wapi? Msikitini. Wale waingiza na hao wasimamizi wa msikiti wapi? Kule kwenye kijumba ambacho tena ita kibla, ili kwenda kutoa ubaya. Kama umewekwa na mzee fulani basi utoke. Tumefahamu hizo hali za watu zilizowafikisha. Sasa hii haya mambo ya vijumba vijumba hivi ni mambo ambayo yalikuwa hayapo katika Uislamu, lakini sasa haya ukieleza watu wanasema mageni, kwa sababu hatusomi dini yetu. Ndio maana unakuta kwamba ukieleza unaona jambo geni, lakini kwamba ni jambo ambalo kwa sio Uislamu unaelekeza hivi. Ndio maana kwamba Al-Kaaba ukiona ilivyojengwa, popote utakapokuwa wewe Maka pale, popote pale, ukiwa huku unaelekea Al-Kaaba, ukiwa kule unaelekea Al-Kaaba, ukiwa kule unaelekea Al-Kaaba. Umefahamu? Imamu mara leo utamkuta kakaa sehemu fulani, leo mara utamkuta amekaa sehemu fulani, popote pale atakapokaa yeye imamu, hata kama mbele yake ikawa kuna nani, kuna maamuma, kwa sababu yeye imamu atakana elekea Al-Kaaba na wale maamuma atakana elekea Al-Kaaba. Ndio maana utakuta baadhi ya kati wapo katika Bait Ismaili kule, yaani wamekaa maimamu kina Sudesi kina nani wamekaa kule. Baadhi ya kati utakuta wameshuka chini ya Al-Kaaba, baadhi ya kati utakuta wamekaa sehemu fulani, lakini wao wako juu katika hali kama hiyo, kwa sababu wote wanatakana wafanye nini? Waelekee Al-Kaaba, na Al-Kaaba ndio ile pale. Kwa hiyo mambo ya vijumba vijumba hivi ni mambo ambayo yalikuwa hayapo, lakini ndio msikiti unajengwa na watu wengine ambao walikuwa fahamu mambo hayo, tumefahamu. Na ndio maana unakwenda baadhi ya misikiti imejengwa hivyo, wanafanya ukarabati, wanafanya nini? Wanafanya store, wanapiga mlango mkubwa, kwa hiyo store wanaekea vitu, na kwa sio tena kibanda ambacho watu wanaitakidi kwamba ni nini, ni kibla. Kwa hiyo kibla sio hivi vibanda ambavyo vinavyojengwa, kibla ni Al-Kaaba. Kwa hiyo wewe itafute popote pale ambapo utakapokuwepo ndiyo ielekee hiyo.
Kwa hiyo popote pale utakapokuwepo unajua hapa mimi nipo, hapa nimeelekea kaskazini, kaskazini ndio ulipokuwepo Maka, basi ndio unatakana uelekee huko. Naam. Fa in kana fi hadari, ikiwa kwamba mtu yupo katika mji wake, au kana ladaihi man yukhbiruhu, au ikawa kwamba mbele yake yupo yule ambaye wa kumpa habari bijihati alqibla, upande ambapo ulikuwepo kibla, wajaba alayhi sual, basi ni wajibu juu yake kuuliza an jihatiha, kutokana na ule upande wake. Asijifanye kwamba yeye ni mjuzi zaidi. Umekwenda katika sehemu hapa hapa Unguja, umezunguka hivi, umekwenda akili yako wewe ukaona kwamba kibla itakuwa ni huku, kumbe kibla bana umekipa mgongo. Umefahamu? Kwa sababu tayari ule mzunguko ulipozunguka wewe hujui umezunguka vipi. Sasa waulize wenyeji wa ile sehemu ambayo wewe ulikuwa umefika, kibla hapa ni wapi? Atakwambia kibla ni huku. Basi nalifikiria ni huku, ati akaambia huko siko huko, kibla ni huku. Sasa wewe elekea kule ambako ulikuambiwa kwamba ni kibla, kwa sababu wao ndio weledi na wajuzi wa sehemu ile. Wala yajuzu lahu, wala haijuzu kwake yeye an yusallia biijtihadi minhu, haijuzu kuswali kwa jitihada ambayo inapatikana kutoka kwake bila kuwauliza wale ambao wenyeji na wenye kujua sehemu ile kibla kiko wapi, bali inatakana kwamba aulize, kumuuliza yule ambaye mwenye ujuzi wa jambo lile. Waladaihi man yukhbiruhu, haitojuzu kuswali kwa jitihada yake na hali ya kuwa mbele yake yupo yule ambaye wa kumpa habari kwamba kibla kiko wapi. Fa in salla, basi ikiwa ataswali, wa kana ila ghairi jihati alqibla, na ikawa kwamba ameswali katika upande ambao ulikuwa sio kibla, wajaba alaihi al-i'adatu, itamwajibikia yeye kuirejesha ile swala. Kwa nini? Kwa sababu watu wapo wa kuwauliza, yeye hakuwauliza. Tofauti na kile kisa ambacho kilichowatokezea maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuwepo safarini, ambapo wao usiku walipoamka kuswali, kila mmoja akatoa takbira akaswali kwa mujibu wa vile ambavyo yeye alivyokuwa ameona na dhana yake ilivyoghilibu kwamba huku ndio kibla. Akesha baadaye wakaweka nini? Wakaweka alama kwamba kila mmoja akaweka alama ili kuja kuona asubuhi yake kwamba je, waliswali alikuwa ameelekea kibla. Baada ya kupambazuka asubuhi, kila mmoja akaona kwamba ameswali upande ambao ulikuwa sio kibla kabisa. Huyu mwingine mstari wake umeelekea hivi, mwingine umeelekea hivi, mwingine umeelekea hivi, alama yake mwingine umeelekea huku, wote wameswali katika upande uliokuwa sio kibla. Waliporudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, tulitoka sisi tukaenda mpaka sehemu kiwingu kikatuingikia sisi, kwa hiyo tukaswali sisi, lakini katika kuswali kwetu tukaswali upande ambao uliokuwa sio kibla. Kwa hiyo vipi? Akaambia swala zenu zimekwisha kutoshelezeshwa, kwa sababu nyinyi mlitumia ni jitihada, kulikuwa hakuna mtu ambaye wa kuwapa habari wa kuwajulisha kwamba kibla kiko huko. Kwa hiyo ikiwa kwamba yupo mtu ambaye wa kuwapa habari kwamba kibla kiko sehemu kadha, na wewe ukaswali hali ya kuwa hukumuuliza yule, na baada ya kuswali ukaambiwa he, ba mkubwa umeswali kibla umekipa ubavu, au umeswali kibla umekipa mgongo, au umeswali kibla umekipa upande wako wa kulia, ubavu wako wa kulia, basi swala hiyo inatakikana kwamba irejee. Naam. Ama in kana fi safari, ama itakapokuwa kwamba mtu yupo safarini, fa innahu yajtahidu fi ma'rifati jihatiha, kwa hakika yeye atajitahidi katika kutambua ule upande wa hicho kibla. Fa in salla, basi ikiwa atasali, watabayana, na ikabainika, anna salata, kwamba sala ameisali ila ghairi jihati alqibla, kwamba ameisali katika upande ambao ulikuwa sio kibla, fa inna salatahu sahihatun, kwa hakika sala yake mtu huyo itakuwa ni sahihi, kwa sababu yeye yuko safarini amejitahidi kama kisa hicho ambacho cha hao maswahaba. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kwa kadiri mwezavyo. Na wewe ulitumia jitihada ya uwezo wako, ukafanya bidii ya kutafuta kibla, ukajua kwamba huku ndio dhana yangu ilipoghilibu kwamba ndio kibla, baadaye ikaja kubainikia kwamba kumbe sipo kibla. Umeelewa? Kwa hiyo sala hiyo itakuwa ni sahihi, wala utarejesha, kwa sababu ulikuwa safarini na hukupata mtu wa kukujulisha. Kwa hiyo Allah anasema fattaqullaha mastata'tum, basi mcheni Allah kwa kadiri muwezavyo.
Suratu Taghabun. Wayajuzu lilmusafir, na inajuzu kwa msafiri, an yusalli an-nawafila kullaha ala markubihi, inajuzu kwa msafiri kusali swala zake za sunna zote juu ya kipando chake, ila ghairi jihati alqibla, hali ya kuwa ameelekea upande uliokuwa sio kibla. Waqad thabata sunnatu fi dhalika, na kwa hakika imethibiti sunna ya jambo hilo, an jama'atin min as-sahabati, kutoka katika kundi la masahaba, minha, miongoni mwa kundi hilo hadithu Amir, au miongoni mwa hadithi hizo ambazo walisimulia kundi la masahaba ni hadithi ya Amir ibn Rabi'a radiyallahu anhu. Qala, amesema raaitu rasul Allah, mimi nimemuona mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa huwa ala rahilati, na yeye yuko juu ya kipando chake, yusabbihu, akiswali sala za sunna, yumiu birasihi, akiashiria kwa kichwa chake, kabla asema yumiu birasihi, akiashiria kwa kichwa chake, asema kabla ayi wajhin tawajjaha, kabla ya mwelekeo wote ambao yeye alikuwa ameelekea. Walam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wala hakuwa mtume sallallahu alaihi wasallam yasnau dhalika, akiyafanya hayo. Lakini hapo hasa hiyo kafu itiwe kasra, isomwe kibala, yani upande, somo hivyo, sababu itakuwa haisomeki vizuri, kwa maana itiwe kasra hiyo kafu, yani kwamba kibala ayi wajhin tawajjaha, upande wote ambao uso wake uliokuwa umeelekea, ndio somo hivyo. Walam yakun rasulullah, wala hakuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam yasnau dhalika fi salati almaktuba, mtume sallam hakuwa akiyafanya hayo katika nini? Katika swala za faradhi. Hadithi rawahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam al-Bukhari, nambari ya hadithi 1997. Wa Muslim, na vile vile hadithi amesimulia al-Imam Muslim, nambari ya hadithi 701. Anasema shekhe, wa idha arada al-musafiru an-nafilata ala dabba, anapotaka kuswali msafiri swala ya sunna juu ya kipando, istaqbala alqiblata, ataelekea kibla, inda dukhulihi, wakati wa kuingia kwake, fiha, katika hiyo swala yake. Thumma tawajjaha ila ayi jihatin yuridu, kisha ataelekea katika upande wote ambao anaotaka. Na hayo ndio ambayo mafundisho sahihi. Na hii swala sio kwamba labda msafiri kusafiri safari ndefu, hata wewe inajuzu, maanake sio kwamba lazima msafiri. Sheikh Muqbil alayhi rahmatun min Allah katika kitabu Sifatu Salati Nabii lilimam al-Wadi'i ameweka kwamba sala ya sunna kuswali juu ya kipando, ambapo wewe una pirika zako ukasema kwamba hii sunna mimi nitaiswali juu ya kipando, labda umeswali hapo faradhi, akesha sunna utaiswali katika kipando, na kipando hicho haijalishi kwamba labda punda au ngamia au ng'ombe au labda farasi, la, yani hata kipando chako wewe cha baskeli, hata kipando chako wewe cha Honda, hata kipando chako wewe cha gari, ukasema kwamba mimi nakusudia kuswali sunna katika kipando, basi unaruhusika kuswali swala yako ya sunna ukiwa katika kipando chako, ili kuwahi ile sehemu ambayo wewe unafanya nini, unakwenda. Lakini sharti utakapokuwa unakusudia kuswali swala ya sunna juu ya kipando, kwanza ile baskeli yako au ile mnyama wako au ile kile kipando chako, ima Honda au gari, kwanza uelekeze kibla, kisha utoe takbira Allahu Akbar, kisha baadaye tena wewe unaendesha na huku tena hapa sasa hivi unajua kwamba mimi nipo katika nini, nipo katika rukuu, hapa mimi nipo katika itidali, hapa mimi nipo katika simamo, hapa mimi nipo katika kadha, hapa mimi nipo katika jambo kadha. Unaashiria mpaka unamaliza swala yako. Uislamu umeelekeza hivi. Sasa mwingine anaweza akasema huo utulivu utapatikana vipi? Utulivu utakuwepo, kwa sababu utulivu ni wewe kutuliza moyo wako wakati upo katika ibada, huku unaendesha, unakwepa gari, unakwepa hichi na huku unaswali. Tumefahamu? Sababu Uislamu umeelekeza hivyo kuswali swala ya sunna katika kipando, lakini ya faradhi Mtume alikuwa akishuka katika mnyama wake. Swala ya faradhi Mtume alikuwa akifanya nini? Akishuka katika mnyama wake akiswali. Baadhi ya kati yule mnyama ndo anamuelekeza upande wa kibla, ndo anafanya stara yake, kwa sababu mtu anatakana akiswali aswali hali ya kuwa ameelekea stara. Kwa hiyo anashuka mnyama ndo anamweka stara, kisha yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam anaswali swala ya faradhi hali ya kuwa yupo chini ya ardhi, sio yuko juu ya kipando. Ila labda uwe msafiri safari za mbali, Sala za faradhi zinakuingikia umo umo. Kwa mfano ndege, umekwenda labda Saudia au umekwenda katika nchi yoyote miongoni mwa nchi ambazo za mbali, umepanda ndege, adhuhuri inakuingilia safarini, laasiri inakuingilia safarini, magharibi inakuingilia safarini, na isha yake inakuingilia safarini. Safari katika ndege kwa kadri ambavyo utakavyoweza sala za faradhi. Naam, anasema kwa hiyo msafiri anapotaka kuswali sala ya sunna juu ya kipando ataelekea kibla inda dukhulihi, wakati wa kuingia kwake, fiha, katika hiyo swala. Maanake yeye na mnyama wake ataelekea kibla, sio kwamba labda mnyama mweke pembeni uelekee kibla kisha pande mnyama. Yule mnyama unampanda, au kama baskeli yako unaipanda kabisa, akisha elekea kibla, kesho unasimamisha ile, akisha Allahu akbar, akisha tena unaendesha huyo kama chombo unakipiga kiki huyo, unaondoka zako na unaswali sunna. Sasa unasoma alhamdu, unasoma sura, unasoma, ukimaliza una rukuu. Sio rukuu ende hivi utabwabusa, umefahamu? Usio karukuu kenda hivi, yaani kwamba unaashiria kwamba hapa sasa hivi niko kwenye nini, kwenye rukuu, hapa sasa hivi nipo kwenye sijida, umefahamu? Hapa sasa hivi nipo katika itidali, hapa sasa hivi nipo katika nini, mpaka unamaliza swala yako. Na ukifika katika rukuu unasoma zile tasbihi kama kawaida, ukija katika itidali unasoma sami Allahu liman hamida kama kawaida, mpaka unamaliza swala yako. Sasa haya mtu huwezi ukajua kama hujakaa darasani ukayasoma. Uislamu ni mwepesi, yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah anakutakieni wepesi na wala hakutakieni uzito. Na baadhi ya wakati mtu anatokezewa na pirika kweli, maana yake swala ya sunna ile hawezi akaiswali wakati ule, yaani shughuli imemshughulisha, akiswali pale atadanganya tu, simefahamu? Kwa ule muda atadanganya tu, kwa hiyo inabidi yeye atoke. Kwa hiyo sasa kule kutoka kwako unaruhusika ile swala sunna kuswali njiani wakati unaenda hiyo safari yako, iswali wakati unaenda katika kipando mpaka ukifika unakuwa ushamaliza. Naam, anasema li hadithi Anas ibn Malik, wa hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu inda Abi Daud, mbele ya masimulizi ya Imam Abu Daud, ambaye hadithi 1225, anna Rasulullah, hakika mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kana idha safara, alikuwa yeye anaposafiri, fa arada an yatatawwa, akakusudia kuswali swala ya sunna, istaqbala binaqatihi, huelekea kibla pamoja na ngamia wake. Istaqbala binaqatihi, huelekea kibla pamoja na ngamia wake, hali yakuwa iko juu ya kibla, yani huelekea, istaqbala binaqatihi alqiblata, huelekea na mnyama wake upande wa kibla. Fakabbara, basi hutoa takbira ya kufungulia swala. Thumma salla haithu wajjahahu rukabuhu, kisha huswali popote pale ambapo mnyama wake atakapokuwa amemwelekeza. Maana yule mnyama amemwelekeza, kwa sababu kipando ndio kinamuongoza yule ambaye alikuwa yuko juu ya kipando, yaani kule mnyama alikoelekea, basi mtume anaswali kule kule alikoelekea swala ya sunna. Qala al-Hafidh Ibn Hajar, amesema al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala fi al-Bulugh al-Marami, katika Bulugh al-Marami, wa isnaduhu hasanun, na mategemezi yake ni mategemezi ambayo kwa mazuri. وقال شيخنا الشيخ عبد العزيز ابن باز عليه رحمة من الله، na akasema shekhe wetu Abdul Aziz ibn Baz rahimahullahu ta'ala fi hashiyatihi, katika hashia yake, alayhi alikuwa ameitolea maelezo ya Bulugh Maram katika juzuu ya kwanza ukurasa 176, asema huwa kama qala almuallif, yani hadithi hiyo kama ambavyo alivyosema muallif kwamba wapokezi wake ni wapokezi ambao walikuwa ni wazuri. Rijaluhu thiqat, wapokezi wake ni wapokezi ambao walikuwa madhubuti tena wa kweli, la ba'sa bihi, na kuna ubaya kwa wao. Kwa hiyo hadithi maana yake ni sahihi. Wabidhalika yakunu hadha alhadithi, na kwa ajili hiyo anasema inakuwa hadithi hii mukhassisan lil ahadith al-ukhra al-mutlaqa fi istiqbali sallallahu alayhi wasallam jihata sayrihi fi safari, inakuwa kwa ajili hiyo hadithi hii imekuja kuhusisha zile hadithi nyingine ambazo zilikuwa zimeachiliwa moja kwa moja fi istiqbalihi, katika kuelekea kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, jihata sayrihi, katika ule upande wa mwendo wake Mtume sallallahu alayhi wasallam, fi safari, katika safari. Maana yake kwamba imekuja kufunga kwamba mtu pale mwanzo pale anapotaka kuswali swala ya sunna aliyokuwa yuko safarini, basi yule mnyama wake amwelekeze kibla au kipando chake kielekeze kibla, na kisha baadaye anafanya nini? Anaswali popote ambapo mnyama wake atakapokuwa ameelekea au kipando chake kitakapokuwa kwamba amekielekeza au kimeelekea.
Qauluhu, kauli yake, ashartu atasiu, Sharti ya tisa, an-niyya, nia, wa mahalluha alqalbu. Nia sharti ya tisa miongoni mwa sharti za kusihi sala. Wa mahalluha alqalbu, na pahala pake nia ni moyoni. Watalaffudhu biha bid'atun, na kuitamka hiyo nia ni uzushi. Yani mtu ukatamka nia, kwa sababu watu unajua wasomi dini, wao wakisikia nia wanafikiria ni yale matamko. Nia ni tamko la Kiarabu. Kwa Kiswahili maana yake tunasema makusudio. Sasa hebu niwaulize nyie, makusudio yanakaa mdomoni, yanakaa moyoni? Hebu tuulizane, makusudio yanakaa wapi? Yanakaa moyoni. Sasa vipi wewe watamka wakati makusudio yako moyoni? Watamkia nani tena? Basi utamsikia mtu anatamka hapa katika swala, yaani hiyo ni ya swala, utamsikia mtu anasema nawaitu, maana yake ni nimekusudia, an usallia, kuswali, faradha salati, faradhi ya swala, dhuhuri, adhuhuri, imaman, jamani ndio imamu. Sasa wewe utaingia mpaka mbele hapo jijui kama imamu, wewe utaingia mpaka mbele hapo jijui kama imamu, au maamuman, au maamuma, wewe uko nyuma ya imamu hujijui kama maamuma. Lillahi taala, kwa ajili ya Allah. Allahu akbar. Sasa kwani unapotoka nyumbani kuja hapo unajua muabudia nani? Sio muabudia Allah. Sasa unamtamkia nani? Unamtangazia nani? Ni shetani tu kawaingizia watu vitu wakaona kama ni ibada, kumbe ni uzushi, ni bida ambayo ilikuwa haifai. Mbona katika ibada nyingine wewe hunui? Unapokutana na ahadi yako katika tendo la ndoa, mbona hunui? Ukasema nawaitu an ujamia mraati, mbona useme? Au si ibada hiyo? Simefahamu. Sasa watu wamezusha mambo kuonyesha kwamba watu wako mbali sana na dini, wamezusha mambo ambayo yalikuwa hayapo kabisa katika dini. Sasa utakuta katika baadhi ya vijiji watu walipokuwa kwamba wanatoleshwa mpaka pesa katika hizo nia. Unakwenda katika kijiji umealikwa futari, unafika pale watu unaambia, unasikia kwamba wanaambizana, jamani tufanyeni haraka leo, foleni si kwa kubwa kama ya jana. Wewe akili yako itakwenda kwamba maji shida au vipi? Foleni ya nini? Unauliza foleni ya nini? Ya manuizi. Na mnuizi utompata mara hii mashallah mzuri, hana tabu, hana shida. Maana yake kwamba mnuizi wa mwaka jana alikuwa kwamba kila mtu anataka, kila mtu mmoja 1000, lakini huyo mara hii 500 tu. Sasa huu ni msiba. Au wanawake wengine utawakuta kwamba wafungi funga za sunna. Kwa nini? Eti yule aliyokuwa anamnuisha amesafiri, ameondoka, hakai mtaani. Napata shida kweli mie, maana funga za sunna siku hizi sipate yule akunuisha, nashindwa kufunga amefunga za sunna. Sasa wakati nia ni kusudio ambalo unakusudia ndani ya moyo wako, sio matamko, kwa sababu hapajafundishwa matamko, ni uzushi kutamka matamko. Na ndio maana akasema watalaffudhu biha bid'atun, na kutamka hiyo nia ni bid'a, kwa sababu nia ni makusudio. Wadalilu, na dalili hadithi ya Umar bin Khattab inayosema, ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innamal a'malu binniyat, kwa hakika matendo yote yanafungamana na makusudio. Hata wewe kuja kwako msikitini hapa hukusema kwamba nawaitu an adhhaba ila almasjidi liastamia darsa ila saati kadha, ulisema wewe hivyo? Hukusema? Au upo kwenye ibada hapa? Upo kwenye ibada, lakini kwamba mbona hukusema kwamba nawaitu, nimekusudia mimi kwenda msikitini jamani, kwenda kusikiliza darsa. Na baadhi ya wakati watu hayo makusudio ambayo hizo nia ambazo unazosikilikana wakizitamka, wengine wanatamka adhuhuri, adhuhuri wao utamsikia alasiri, au adhuhuri yeye utamsikia anasema alasiri, au alasiri utamsikia anasema adhuhuri. Sasa je, kwa kule kutamka kwake ndio sala yake sio? Hapana, sala yake ndiyo, kwa sababu yeye ndani ya moyo wake kuna adhuhuri, hakuna alasiri. Simefahamu? Ndani ya moyo wake kuna nini? Kuna adhuhuri, hakuna alasiri. Kwa hiyo makusudio ndo ambayo yanazingatiwa, na ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio jambo ambalo linatakiwa. Hebu tupige mfano kidogo, maanake ili mfahamu kwamba kinachozingatiwa ni makusudio. Kwa mfano huu mara nyingi wanawake ndio wako nao, wanawake ndio wako nao.
Yaani mwanamke sheku sisi kutoa hapa sehemu gani umetoa? Yaani wanawake wao, anaweza mmoja akatoka kaenda kwa shoga yake kwenda kutembea. Baada ya kwenda kutembea akapakuta pale karoni pachafu. Shoga yake mwenyewe anamwona halati, basi atatoka yule mwanamke atakwenda kwa mashoga wenzake, ataambia shoga zangu nye bana, nayo habari? Sina habari. Yule shoga yetu ukimwona halati nje tu, lakini ndani mchafu, nimekwenda karoni hapa fai kabisa. Eh bwana wewe utudanganyi? Tudanganyi. Hebu twende tukapaone. Wakachukuana hao wakenda. Kufika mlangoni tu anamkuta shoga anatoka. Wale wanasema kwamba mguu huu mguu wako tumekuja kutembelea, siku nyingi hatujaonana. Kweli ndio makusudi yao yale? Makusudi yao nini? Wakapaone karoni kwamba ni pachafu, simefahamu, wapate kuthibitisha kwamba huyu shoga halati nje tu, ndani mchafu, lakini kwamba alipofika pale umemwambia mengine. Sasa makusudio ya moyoni hayatoki mdomoni. Kwa hiyo ukifanya ibada maana yake kwamba wewe kusudia kwamba swala ya dhuhuri, kusudia unafanya nini, na huna haja kutamka kwamba wewe imamu au maamuma. Ile situation tu ya kwa wewe umekaa position ile position yako ushajua kwamba ni nani. Sasa lazima tusomeni, sio kwamba kila kitu unasikia watu wanapelekeshwa na unapelekwa. Kwa sababu ni mambo ambayo ukisoma unajua kwamba kumbe haya sio. Leo ukifungua redio tu karibu ya saa 1 unasikia usisahau kunuia kwa mfano ufuatao, nawaitu nawaitu soma gadi soma gadi, maana yake nimekusudia kufunga kesho. Sasa kesho wewe jamani hujui kabisa unafunga Sasa ni uzushi. Mwingine anaweza akasema ina maana hao mashehe wote waliokuwepo hao wanaosikilikana maredioni na redio ndio hizo hizo hawajui. Sijui, Allahu aalam kama hawajui, Allahu aalam. Wanajua, lakini sijui kwa nini hawasemi, kwa sababu ndio utaratibu ambao uzushi ambao ulikuwa unaenezwa. Aniyatu, anasema innama al-a'malu binniyat, kwa hakika matendo yanafungamana na nia. Wa innama likulli imri'in ma nawa, na kwa hakika kila mtu anayo yale ambayo aliyokusudia, kila mtu anayo ambayo alifanya aliyokusudia. Na hadithi ikaendelea, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli fahijratuhu ila Allahi wa rasuli, wa man kanat hijratuhu lidunya au imra'atin yankihuha. Kwanza imekuja wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, yani yule ambaye itakayekuwa kwa kwake kwa ajili ya dunia aipate hiyo dunia, au mwanamke wa kuoa, basi itakuwa kuhama kwake ni kwa ajili ya lile alilohamia. Baadhi ya maulama wanasema kwamba wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anayasema maneno haya pale Maka alitangaza watu kuhama. Kuna baadhi wakasema sisi hatuhami, nabaki hapa hapa. Kuna mmoja yeye alikuwa kuna binti wa kabila fulani anataka kumuoa, asema yeye hahami, lakini aliposikia yule binti anahama akaona hapa pakaliki sasa, na yeye akajitia na nini, anahama. Sasa huyu kweli kahama kwa ajili ya Allah, lakini dhahiri yake alisema anahama kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah na mtume wake. Kumbe kuna binti bana, asema akaenda kule atawahiwa. Na mwingine yeye hakutaka kuhama, lakini aliposikia Madina kuna biashara, kuna kadha, kuna hivi, akaona acha nihame mimi. Ndio Mtume akayasema maneno haya wazi kabisa, ili mtu ajijue kwamba anahama kwa ajili ya jambo gani. Kwa hiyo makusudio yako wapi? Moyoni. Na aniyatu fi salah, nia katika swala, wa ghairiha min alibadati, na nyinginezo katika ibada, shartun ni shart. Fala tasihu salatu, swala haisihi biduni nia, pasina kupatikana nia. Mwingine anasema mimi nikija tu nikiswali tunaona kama bado sijatia nia, kwa sababu ushazoesha bid'a, kwa sababu ushazoesha nini, uzushi hayakutukunuia. Na jamani, msifikirie kwamba mimi ndio kwa nazungumza haya kwamba huko nyuma sikuwa nikinuia. Yaani sisi wakati kwa wadogo tulikuwa tukisomeshwa vitabu yani vya babu majaa, umefahamu? Sasa na mimi na kitabu ambacho nakisherehesha kile kitabu nimekita Adhabu an Hiyadh ad-Din bi sharh Irshad al-Muslimin li aham furudh ad-Din, yani na kitabu hicho hakijatoka tu, lakini kitatoka biidhnillah. Sasa nimekiandika kile kwa sababu kile kitabu mimi nilikaribia kukihifadhi chote kile wakati nasomeshwa mdogo. Kwa hiyo kile kitabu nimekifanyia sherehe mimi, sema sherehe haijatoka tu, kwa hiyo kiombeni dua kwamba kitoke. Sasa Kile kitabu kile wakati ilipokuwa tunasomeshwa kile Safina, Risala, Robo la Ibada, vitabu vingi vidogo vidogo, wakati huo tulikuwa wadogo tulikuwa tunasomeshwa. Kwa hiyo maana yake tukawa tumekuzishwa katika baadhi ya vitu ambavyo vimo katika vile vitabu. Tuseme kwamba vile vitabu havifai, maana baadhi ya watu wasema vikachomwa moto, si sahihi kauli hiyo. Maana kuna watu wamefika mbali, choma moto tu. Kile si cha kuchoma moto hata. Ni vitabu vya dini, wametumia jitihada ya wao kufanya nini? Ya kusomesha, yako ambayo ya kuandika kuwafahamisha umma, yako ambao walikuwa wamepatia na yako ambao walikuwa hawajapatia, imekosea. Na hii ni hali ambayo ya kila mwanadamu. Mkamilifu ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ubaya wa kile kitabu kwamba muallifu wake hajajiandika jina, yaani kama sijui kama nyinyi mnamjua alioandika Babu Majaa hajulikani. Mmoja yeye wakati tuko wadogo anasema kwamba huyu bana hakutaka kujulikana jina lake kwanza, lakini alichukua kitabu chake akaenda katika bahari akamwambia, ya Rab, ikiwa haya ndio andika yote umeyakubali, basi kitabu kilete juu, na ikiwa hujakubali kizamishe. Kwa hiyo akaitia katika bahari, chap, kitabu kaja juu. Jamani, karatasi hizi zitakuja juu zitazama. Hebu tuulizane, watu waliosoma physics, waliosoma katika topic ile inaitwa fluid liquid zile, yaani kitu ambacho kilikuwa chepesi hakina weight. Nasema there is no weight, hakuna weight ndani yake. Kile kitu kitakuja chini au kitakuja juu, kitaelea sababu hakina weight yake. Simefahamu, hakina uzito, kitakuja juu. Basi alipoona kimekuja juu tena ndo alichapisha ni kikaanza kutoka. Huu ni uzushi, maneno ya uongo haya. Lakini ndo watu wanafanya ghuluu, wanaeleza maelezo hayo. Naam, anasema wa ghairiha, na mengineyo. Sasa nilichokuwa nataka kukieleza kwamba sisi wakati tunasoma tulipokuwa wadogo tunasoma, baadaye sasa kuja kubainikiwa na haki, tukawa tunasoma tunaendelea kusoma, basi unakwenda mpaka pale kwenye maji pale unakusudia kutia udhu, basi nini leo hata mwenyewe na waitu rafa alhadath, simefahamu, hakika kwenye swala. Lakini baadaye tunamuomba Allah taufiki mpaka tukaacha mambo ya bid'a yote. Mimi nilikuwa nahitimisha kila siku napata pesa tena hela ndefu, nikasema hii dini ina raha kweli, kwa sababu nilikuwa sikosi Msimbazi mwekundu 10, akesha kuna fungu la shekhe, si inapitishwa halua, inapitishwa tende, basi fungu la shekhe muhitimishaji naikwa pembeni. Nikasema dini hii ina raha. Lakini baada ya kubainikiwa kwamba mambo yote yale kumbe sio, nimeacha yote. Sasa ndo dini inawezekana hivyo, kwa sababu wewe unajua kwamba kuna siku mimi nitakutana na Mola wangu nitakufa. Au yupo ambaye alikuwa haitakidi hivyo? Yupo ambaye alikuwa haitakidi kwamba mimi nitakutana na Mola wangu nitakufa? Labda huyo kafiri, lakini Muislamu anatakidi hivyo. Kwa hiyo maana yake wewe ukitakidi kwamba utakutana na Mola wako na atakuja kukuuliza, basi hakikisha kwamba kile unachokifanya ni kile ambacho kinachotoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama hizo khitima Mtume amefiliwa na watu wangapi? Hakusoma taratibu ule, hakufanya mambo yale. Naam. Anasema akhrajahu, anasema wa ghairiha min al-ibadati, na nyinginezo katika ibada, shartun ni shart, fala tasihu salatu biduni niyya. Kwa hiyo haisihi sala pasi na nia, ni kaulihi, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat, kwa hakika matendo yanafungamana na makusudio. Hadithi akhrajahu al-Bukhari, amesimulia al-Imam al-Bukhari nambari hadithi nambari 1. Kwa hiyo ukienda katika Sahih Bukhari hadithi ya mwanzo ni hiyo. Tumefahamu? Ukienda katika Sahih Bukhari hadithi ya mwanzo ni hiyo. Na hiyo maulama wengi wameanza na milango yao katika vitabu kwa hadithi hiyo, kwa sababu hiyo hadithi inazungumzia ikhlas, kutakasa matendo kwa ajili ya Allah, kwa maana ile nia yako iwe kwa ajili ya Allah peke yake. Wa Muslim na Imam Muslim nambari hadithi 1907. Wa biniyati yakunu tamyiz baina fardhi, basi kwa nia ndiyo inakuwa tofauti baina ya faradhi wal faradh, lakini kwamba isomwe wanafli, kwa hiyo wanafli baina alfaradhi wa wale vitabu vyao vidogo vidogo, au baina alfaradhi wal faradh, baina alfaradhi wal faradh, sasa wal faradhi wan nafli, mbele ndiko hiyo baina faradhi na faradhi, maanake ni kwa nia ndio kunapatikana upambanuzi baina faradhi ya dhuhuri na faradhi ya alasiri, Baina ya faradhi ya alasiri na baina ya faradhi ya nini? Ya magharibi. Walfaradhi wanafli, na faradhi na sunna. Waqad taqaddama, na kwa hakika imeshakutangulia, inda dhikri shatri niyya, wakati wa kutaja sharti ya nia, min shuruti alwudhu'i, katika sharti za kutia udhu, annahu la yajuzu talaffudhu linsanu bima nawahu, kwamba haifai kutamka mwanadamu kwa kile ambacho alichokuwa amekusudia yeye, illa fi manasiki alhajj, isipokuwa katika yani ile ibada ya hija. Fayajuzu an yatalaffadha bima nawahu, inajuzu yani kutamka kwa yale ambayo alikuwa yeye amekusudia katika nini? Katika ibada ya hija. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume ametamka, na sio kwamba amesema nawaitu, amesema kwamba labbaik allahumma hajjan au labbaik allahumma umran. Imefahamu? Ndiyo maneno yenyewe ni hayo, akatamka Mtume sallallahu alaihi wasallam, au labbaik allahumma hajjan wa umra, nimekuitika ewe Mola wangu hali ya kuwa mimi nimekusudia hija na umra, au nimekusudia umra. Mtume amesikilikana akisema hivyo, na sisi tunamfuata nani? Tunafuata Mtume. Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa hakika imekuwa kwa mtume wa Allah kwenu nyinyi ni kigizo chema, lakini si kwa yote. Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa yule ambaye anamtaraji Allah na akataraji kwamba kuna siku ya mwisho yatakwenda kusimamishwa. Kwa hiyo katika nia, katika hija mtu atasema maneno hayo, lakini katika ibada nyingine zote hapajaja hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam kafundisha kwamba wewe useme maneno kadha ambayo hayo yanakusudiwa kwamba ndio nini. Fayaqulu, atasema labbaika. Fayaqulu, Mtume alikuwa akisema labbaika umratan au labbaika hajjan au labbaika umratan wa hajja. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema maneno hayo, na amekuja katika lafzi tofauti tofauti. Kwa leo tukini hapo, tukija biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kuangalia arkanu salati, nguzo za sala, nazo hizo zina ufafanuzi mpana sana. Na mtu anatakana akiswali aswali kwa mujibu wa mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengi wa watu hawajui kuswali kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa amefundisha. Wallahi, kuna mfano wa imamu mmoja ambaye yeye huyu imamu ameshafariki, Allah amsamehe dhambi zake na mrehemu. Ndio wakati huo sisi tuko wadogo, lakini ndio tayari tushakufahamu baadhi ya mambo. Msikiti wa mtaani kwetu tulikuwa tunaswali, imamu kuna jambo, si jambo gani alilifanya la makosa, nikamwendea mie nikamwambia ile jambo si sahihi ulivyofanya. Basi swali ambalo kwa kanitupia mimi mpaka leo silisahau. Nikamwambia jambo hili si sahihi kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amefundisha kadha kadha kadha. Basi akaniambia, kwani Mtume amefundisha swala? Imamu wa msikiti kaniuliza swali hilo, kwani Mtume amefundisha swala? Simefahamu ile swali. Nikasema wewe waswali, nikamuuliza mimi wewe waswali kwa taratibu gani? Mimi manake vitabu hivi vidogo, Risala, Safina ndo ambazo mimi nafanya, naona kwamba ndo amefundisha hao swala, sio Mtume. Simefahamu haya maneno? Sio maanake watu wako mbali sana. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sallu kama raitumuni usalli, salini kama ambavyo mlikuwa mkiniona mimi nikiswali. Anawaambia masahaba ambao wamemuona, ambao sisi hatujamuona, tupate mafundisho yake, na mafundisho yake yapo. Sasa muhimu sana kusoma jamani, sababu ukifika siku ya Kiyama utakuja kuulizwa kutokana na kile ambacho ulichokuwa umekifanya. Wewe umekifanya kwa elimu au umekifanya kwa jahili, kwa mkumbo tu ambao uliokuwa kwamba unakuta watu wanafanya na